Ndiyo sababu upo kwenye ibada hii, nataka nikuhakikishie, haujaja hapa kupoteza muda, haujaja hapa kushangilia baraka za watu wengine. Umekanyaga hapa kwa sababu Mungu anao mpango na we ulioko hapa. Na nawaambia mara zote, unapokuja ibadani ni ishu binafsi. Tunaweza kuja kosta nzima tumejaa, lakini hii ni biashara binafsi. Ukipokea unapokea kipeke yako, na pia kubarikiwa, hatuwezi kubarikiwa as a team. Inaanza kwa mtu na mtu na mtu. Ndio maana unaona life tulionayo humu ndani, wote tumeokoka, Yesu ni Bwana, tunaishi maisha tofauti, na wapo katikati yao ambao wanasema injili za pesa za utajiri ni injili za kipepo. Mbingu zinasema very good, zinaloki milango ya fedha. Yesu anabarikiwa ukimhubiri kwa mguu, ukimhubiri unatembelea tumbo, ukimhubiri ndani ya private jet, yeye anabarikiwa. It's up to you. Unataka ubarikiwe ukiwaje?